Lakini kitu kingine ambacho tunachokizungumzia hapa ni kuwekeza. Unajua watu wengi bwana wanapenda kuwekeza lakini wanaogopa changamoto. Kuwekeza ni moja ambayo ya vitu ambao kujitoa tunasema ni risk taking, ama kwa mtu tunamuita risk taker. Kwamba ukiwa unaamua kuwekeza ni lazima unaweza ukawekeza katika elimu, ukawekeza katika biashara, ukawekeza katika ardhi, ukawekeza katika hata kuweka katika sehemu, labda ukawekeza pesa zako, labda benki, muda kadhaa ukaenda kuchukua pesa zako. Hiyo ni aina za kuwekeza. Kwa hiyo kama unataka utumie vizuri mwaka 2020, ni lazima wewe mwenyewe ufikirie kwamba ni maeneo gani ambayo unaweza kuwekeza. Na maeneo ya kuwekeza hapo mengi sana ambayo unaweza ukaamua mwenyewe ukawekeza. Kwa mfano, mtu asema mimi nataka nijenge nyumba, na utawezaje kuwekeza? Na maana lazima ujiwekee malengo, useme bwana, kila mwezi mshahara wangu, mfano mshahara wa 500,000, ina maana utasema bwana, mimi 30% ya mshahara wangu ambayo itakuwa kama 150,000 hivi, ambayo hii nitaiweka kila mwezi. Ina maana mpaka nikamaliza mwisho wa mwaka nitakuwa na kiasi kadhaa ambacho kiasi hiki naweza nikaenda kununua hata kiwanja. Ili hapo ndio itakuwa safari ya kuwekeza imeanza. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia kuwekeza, ni moja ya vitu muhimu vya kuvianza katika mwaka 2020. Lakini kitu kingine ni